Inua tu mikono yako nikuombee sasa. Bwana, kuna mtu Mungu anamvua vazi la aibu, anamvika vazi la heshima, vazi la aibu, vazi la aibu alilovikwa na Mungu analivua vazi la aibu. Hilo vazi linavuliwa, Mungu analivua. Bado mwingine, Bwana anaambia bado mwingine, kuna mwingine tena linavuliwa, linavuliwa, linavuliwa hilo vazi la aibu, hilo vazi la aibu Bwana analivua katika jina la Yesu, analivua. Yuko wapi Roho Mtakatifu? Gusa huyo mtu, vazi la aibu linavuliwa. Mwezi wa 12 ni mwezi wake huyo mtu, vazi la heshima anavikwa. Inasikia mizimu inaachilia, inasema tumeshindwa, huyu mwacheni, amechagua fungu la Mungu aliye hai. Inasikia mapepo ya kwao yanasema huyu ni wa kuabudu, huyu sio kwetu tena. Mungu wake ameamua kumvika. Yes, kuna mtu huko, kuna mtu huko, mlete huyo. Koraba sheketelele, leta huyo. Mungu ameamua kumvika basi. Inua tu mikono. Kuna mtu Mungu anaondoa roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Walipanga mauti, na walipanga mauti kwa sababu wanajua kabisa akiyajua maarifa ya Mungu ameikomboa familia ya kwao. Ninaona neema ya Mungu inaachiliwa, hiyo roho inaondoka, hiyo roho inaondoka, hiyo roho inaondoka, hiyo roho inaondoka. In the mighty name of Jesus. Mauti ya kazi. Yes, kuna mtu ameweka zuio la kazi. Piga kelele wewe pepo. Pepo piga kelele. Zuio la kazi. Pepo piga kelele. Wahudumu mwe mnapita huko, mnapotamka hivi kaeni macho huko. Zuio la kazi. Piga kelele wewe zuio la kazi. Kwa jina la Yesu. Zuio la kazi. Wajapo hautapata kazi. Ninatamka kwa jina la Yesu. Tarehe 1 leo, mwezi wa 12 kwa mwezi wako wa kukumbukwa kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono. Kuna mtu ana huduma hapa. Kuna mtu ana huduma ila shetani anapambana na ile huduma yake. Anapambana na ile huduma yake. Ninasikia mkono wa Bwana unapita. Yes, yes, wanaachia ile huduma yako. Ana huduma huyu mtu. Huyu mtu ana huduma, lakini shetani anapambana kuhakikisha hiyo huduma yake haiendi mbali. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwachie huyo mtu. Mwachie huyo mtu. Mwachie huyo na uzao wake. Mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo. Ninaagiza moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana upite pale pale. Leo ni tarehe 1, moto unapita. Lete huyo, mlete huko. Yes. Moto unapita. Yes. Toka wewe shetani na kuunguza hapo kwenye kichwa hicho katika jina la Yesu. Inua wote mikono, wote tuna mikono juu. Leta huko, mlete hapa mbele. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shetani unazuia hatima zao. Kuna huyu pia kila akifanya vitu vinakufa. Akifanya vitu vinakufa. Yaani yeye wameachilia roho ya vitu kufa, roho ya vitu kufa. Aya, unachomoka, unachomoka, unachomoka kwenye huo mnyororo, unachomoka. Ninasikia moto wa Bwana, moto wa Bwana unapita, moto wa Bwana unapita, unakuchomoka kwenye hiyo cheni ya roho za mauti kwenye mikono yako, kwenye kazi zako, in the mighty name of Jesus. Wewe hata ukiachiwa kitu lazima ukute kimeharibika. Roho ya uharibifu toka. Yes. Kuna zuio la kutokuolewa kwa binti hapa. Kuna binti wameachilia zuio la kutokuolewa. Nimesema hii ni December to remember. Hilo zuio linatoka kwao, linatoka kwao, linatoka kwao, linatoka kwao. Hilo Ninasikia moto wa Bwana unaenda, unaenda kwa huyo binti, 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 huyo binti. Na hivi ninavyosema kuna kitu kinaendelea kwenye mkono wake. Kuna kitu kinaendelea, kuna moto unawaka kwenye mikono yake. Kuna moto unawaka kwenye mikono yake. Haya, wakuachie kwa jina la Yesu, wakuachie. Hao walioweka zuio, piga kelele. Wamesema wakwenu wote hawataolewa. Hawataolewa, wako wapi? Haya, piga kelele pale ulipo. Ninaachilia moto, ninahesabu mpaka 7. Hautavumilia, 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 hautavumilia. Bado, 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 bado kuna mwingine ninamuona. Ninamuona hata wakikaa kwenye ndoa wanaachika. Wanapiga kelele wewe, piga kelele wewe shetani. Moto, niona moto, niona moto. Unaenda kwenye familia, piga kelele, piga kelele, hilo sio, hilo sio, piga kelele, piga kelele kwa jina la Yesu. Piga kelele, hautavumilia. Moto bana, moto bana, moto bana, moto bana. Leo ni Desemba kulibeba. Wanaachia, wanaachia hiyo familia, hiyo familia. Watoto wa kike wanaachiliwa, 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 wanaachiliwa. Ninamuona dada yao akianza kuolewa tena. Ninamuona mdogo wao akiolewa tena. Ninamuona, ninamuona kwa jina la Yesu. Yes. Bado, bado watu wanapita. Waliapa hamtaolewa mpaka mtakapoitumikia miungu, mpaka mtakapoitumikia miungu. Ninawapiga enyi miungu, yuko Mungu. Ninawapiga enyi miungu, yuko Mungu. Hilo zuio linaondoka kwa damu ya Yesu. Piga kelele pale ulipo. Hilo zuio napiga huyu aliyeweka hilo zuio, huyu aliyeanza kuweka zuio. Hata vumilia, hata vumilia. Moto, piga kelele, moto, piga kelele pale, moto, piga kelele pale, moto bana, moto bana, moto bana, moto bana, moto bana, moto bana. Tayari moto umewaka, moto umewaka. Ninaona kiburi kinapasuka. Piga kelele kwa jina la Yesu. Piga kelele. Ilo mikono, mazuio yote. Kuna mtu kwenye tumbo lake wamezuia, tumbo lake limezuiwa, limezuiwa, limezuiwa. Wanajua tumbo hili litaleta mageuzi makubwa kwenye huo familia. Wanajua watoto watakaozaliwa watakuwa wakuu, watamtumikia Mungu aliye hai. Hilo tumbo limezuia. Achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna moto unawaka kwenye tumbo la mtu hapo, moto unawaka kwenye tumbo la mtu hapo kwa jina la Yesu. Leo Mungu anashughulika na kesi. Unaingia mwezi mpya ukiwa free kwa jina la Yesu. Na kwa Mungu, achia hilo tumbo. Na kwa Mungu, achia hilo tumbo. Na kwa Mungu, moja, hautavumilia shetani, hautavumilia shetani.